Bana, recently tumeona kuna tunzo ambazo zimezinduliwa maalumu kwa ajili ya comedian, na ni kutokana pia stand up comedian wamekuwa ni wengi sana. So kutokana na kile ambacho kimeonekana kina faida na wamekuwa wakileta impact kubwa katika tasnia ya comedy, basi nadhani Ommy Dimpoz aliweza kukaa chini na watu baadhi baadhi wakaamua kutengeneza hizi tunzo, wakaamua kutengeneza mfumo ambao ulizinduliwa rasmi na kwamba wataanza kuzigawa hizo tunzo. Yes, tuliona wasanii mbalimbali wakiwemo kina Mzee Shayo, lakini pia kina Koi Mzungu ambaye ni mwasisi wa Cheka Tu, lakini pia watu baki. Oh yes, kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa hapa nina category ya wasanii ama comedians ambao watakuwa wakigombania tunzo hizo, na nimeamua kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa Talent TV. So watakaochukua ama watakaoweza kuchukua nafasi ya kuchuana kwenye tunzo za Comedy TZ itakuwa ni tarehe 14, zitafanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Wanasema Tanzania Comedy Awards, au sio? Sasa hapa nina listi ya wasanii hao. Kwanza kuna Joti, nikiangalia kwenye listi Best Male Digital Comedians of the Year, hapa namuona kuna Steve Mweusi, au sio? Lakini pia kuna TX Dula, lakini pia namuona kuna Joti. Oh yes, naona hao ndo ambao watakuwa kwenye hiyo hapo, lakini pia kuna Nanga, wote watakuwa kwenye hicho kinyang'anyiro. Pia atakuwepo Ndaro, oh yeah, kwenye category hiyo. Lakini pia category nyingine nikiangalia hapo category nyingine pia kuna category ya wameweka Best Female Digital Media Comedian of the Year. Hapa namuona kuna Mama Mawigi ambaye ni mamake na Koi Mzungu, lakini pia yupo Asma Jamid ambaye ametoka kwenye ile Cheka Tu Comedy Search, lakini pia namuona Gladness Kifaluka naye yumo, lakini pia kuna Mama Chanja naye yumo pia kwenye hiyo category. Pia yupo Tina Rogat, dada moja na swaga fulani hivi za kiume fulani, Tanzania Comedy Awards. Lakini pia kuna category ambayo ameweka Best Comedy Special of the Year, imewekwa hapo. Namuona kuna Joel Master, tunamfahamu vizuri kwa Cheka Tu wakati inaanzishwa, lakini pia yupo Kipotoshi. Oh yes, lakini pia yupo Deogratias, noma sana tayari huyu mchizi. Lakini pia yupo Clayton Msosa na yumo ndani. Nalimi Joseph naye yumo ndani kwenye category hiyo. Hatari sana, ni tunzo ambazo zitafanyika siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa hiyo ni wewe tu yule ambaye unamuona ni mzuri, basi utapiga kura na utaamua kumchagua, au sio? Wapo wengi sana tumeona katika hiyo category hapo. Kama zitakuwa nyingine pia tutaweza kukusogezea. Kikubwa zaidi tu ni kuendelea kukaa na sisi. Ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Sina la ziada, langu jina Ali Swaleh, bye bye.